Imefikia hatua amechoka, hataki mfanye tendo la ndoa, na ukitaka ukihitaji tu yeye anakubania, anakwambia ah, bana mimi sijisikii, mara oh sitaki, mara oh mbona mking'ang'anizi. Kwa hiyo imegeuka ni changamoto, na umeona kwamba kuna indicator fulani za kuja kudhulumu penzi lako na kuharibu ndoa yako. Kwa hiyo kama hichi kitu kinatokea, basi usiache na kubaki tu kwamba oh, mara oh. Mwishowe ukute mpenzi wako anabebwa na watu wengine, ukute ndoa yenu inakuwa rehana, watoto wenu wanakuja kupata shida sana. Na kama alikuwa ni mpenzi wako ambaye mmetongozana huko huko njiani tu umekubaliana, lakini anakubania bania, unasema kwa nini jamani, huyu mbona mwanzo alionyesha ishara kwamba amekubali, amenimind, lakini what is happening there? So what to do then? Follow the video. Tuende moja kwa moja kwenye video. Kwa majina naitwa Johaness John. Kama huja subscribe, na kuomba subscribe, kile kikengele bonyeza, na watu wote share kwao. Una Facebook account, una WhatsApp, Instagram, Facebook, kila mahali, na watu watajifunza kitu na watafanikiwa sana. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Mpenzi wako hataki mfanye tendo, kwa nini? Kwanza kabisa ni uchovu wa kazi au malezi ya watoto. Inawezekana ni mme, yeye amechoka na kazi, anaenda asubuhi anarudi usiku sana saa 5, amechoka kwa anarudi amechoka, hataki kufanya tendo. Au muda mwingine ni mama analea watoto, anabaki nyumbani, anawahangaikia watoto, anawapikia na kuandalia wewe mme chakula, kwa hiyo amekuwa amechoka. Kwa hiyo ukirudi huko, inawezekana ulikuwa umeenda kupiga story huko, umechoka, umerudi na mahamuhamu yako, unamlazimisha kufanya tendo, amechoka, hataki. Kwa hiyo hicho kitu inawezekana ndo chanzo cha kutohitaji kufanya tendo la ndoa. Lakini jambo la pili ambalo huwa linasababisha mtu asihitaji kufanya tendo la ndoa, anahitaji mabadiliko, amechoshwa na ule mfumo uliozoeleka. Watu wengi kwa sababu ya kukosa ubunifu kwenye tendo, basi wameendelea na system ile ile. Oh, tukitaka kufanya mapenzi tumeingia, tumekula, tumetoka pale, tumeingia kitandani, tumelala, bila hata kuongea, wanaanza kukurupishana tidididi, tendo la ndoa. Hapana. Mwandae mke wako hadi mkiwa sebreni, mkiwa hata ila asubuhi tu unakuwa umemsha mwandaa, unajua leo tuna mechi mpenzi wangu, basi jiandae, leo lazima ni mechi ya ugenini. Kwa hiyo mke wako anakuwa anajijua, kama ni chakula anajua anajiandaa vizuri kula chakula fulani, maandalizi, furaha fulani. Kwa hiyo anatengeza yale mazingira. Kwa hiyo kama sio mtu ambaye ni mbunifu kwenye tendo, mtaharibu kila kitu kwenye mahusiano. Lakini jambo la tatu ni lazima kwamba yawezekana amepoteza ujasiri yule mpenzi wako, ndio maana hataki kufanya tendo la ndoa. Amepoteza ujasiri kivipi? Aidha ameongezeka uzito. Ulikuwa na mwanamke mwanzoni umemleta yuko simple, lakini sasa hivi amenenepeana. Mwanaume ulimleta au umeona ulikuwa na tumbo flat, lakini sasa hivi una kitambi hilo, unatembea hadi kujikunja tu mpaka unyoshe miguu kichwa hivi. Kwa hiyo ni lazima ujue ni nini hasa kinakupotezea ule ujasiri wako. Au inawezekana una msongo wa mawazo, aidha umepata hasara kwenye biashara, au inawezekana umesalitiwa na mwenzi wako, au watoto wanahitaji ada ya kwenda shule, unaona maisha yamekuwa magumu, na je, ufanyeje? Kwa hiyo msongo wa mawazo ule, matatizo, aidha unaumwa, wazazi wako wanaumwa, ndugu zako wanaumwa, mke wako au watu wa karibu yako wanaumwa, au kwa hiyo lazima uzingatie hicho. Lakini inawezekana una matatizo binafsi, aidha umegundulika na ugonjwa fulani, HIV, typhoid, au ugonjwa wowote ambao umekuletea matatizo, au una tatizo lolote, au tatizo limetokea kwa mwenzi wako, basi hiyo itakupunguzia ile hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini kitu cha nne ambacho huwa kinachangia watu waache na waone kufanya tendo la ndoa ni kama mzigo mzito ni migogoro au conflict baina ya wanandoa. Kwa sababu ya migogoro, basi kimekuwa ni kikwazo cha wanandoa wengi kutofanya tendo, kwa sababu anahisi akimfanyia basi mimi nitamwanzaje, nitafanyaje, nitafanyaje. Kwa hiyo imekuwa ni chanzo, wengine wanakaushiana, wananuniana hadi mwaka mzima, hadi wengine mwezi, hadi wengine siku mbili, hadi wengine siku nzima wasalimiani, kwa sababu ya migogoro tu, hawataki kufanya tendo. Unambania mwenzi wako, lakini hiyo ni hatari sana. Lakini jambo la tano Ambalo huwa linachangia wanaume wengi au wanawake wengi wasifanye tendo la ndoa, inawezekana ni matatizo ya kiafya. Umegundulika na HIV, una matatizo ya kiafya, una kansa, una kiriba tumbo, una presha, una kisukari, hauna matatizo yoyote ya kiafya, basi yamekuwa ni mwiba kwako wewe, na unaona kwamba ukifanya tendo huna nguvu, hujithamini, hujiamini na huna uwezo wa kufika ile hatua au point ile ambayo unahitaji, basi umeamua useme bye bye tendo la ndoa. Kitu hicho ni hatari sana. Kwa kama ni matatizo haya, wenda ndo chanzo, au ni matatizo binafsi ambayo mimi yawezekana sijayagusia, wewe usisite kucomment na kushare hapo chini ili watu wazidi kujifunza wengi sana, na maisha ya ndoa yao yawe ni mazuri, yasiwe na changamoto, yasiwe na matatizo, na maisha ya furaha yazidi kustawi kila mahali. Nawapenda. Mimi kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe na utakuwa wa kwanza kupata kila notification inayoendelea, na hakika Mungu atakubariki sana na maisha ya ndoa yako yatakuwa ni mazuri, mtafanikiwa, mtafika mbali, mtakuwa watu wakuu, mtaheshimiana, mtafanikiwa sana. Asante sana na Mungu azidi kuwa nyoshea.